The playlist.
This is me, the one and only Wema Sepetu. Wema Sepetu, chilling with my boy, my main man, LilOmmy on the playlist. Tambwe!
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe the playlist. Mini king of interviews, the MVP, half man, half amazing, LilOmmy, Tanzania's first international award-winning on-air personality, nipo na yule girl.
I'm a girl.
That's right, we told you leo tunapiga mastori kibao na the Godfather, the living legend kwenye game ya Bongo Flava na the hit maker of all time, miaka 25 na still bado anafanya vizuri sana, MJ's Record. Leo tupo na the CEO himself, Master Jay. Ni aje brother?
Ah, bana, namshukuru Mungu, my brother, my sister.
Yeah.
Yeah.
Afu brother unanidai.
Kizazi sana.
Noma.
Eh.
Kama ni mtoto sasa hivi yuko chuo kikuu mwaka ngapi? Kama sio anamaliza.
Umeona? Umeona, umeona.
Ah.
Ya.
Miaka 25 is not a joke.
Yeah, it's not a joke, yeah.
Ya.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umeelewa eh? Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tuko bado tupo tupo.
Kizazi sana.
Au sio wewe?
First of all, kwanza nimefurahi kukuona. Feels good to see you always.
Brother, wewe always with my sister.
Yeah.
I think all my great interviews have been done here. Kwa hiyo nashukuru sana bwana.
Yeah.
By the way, kitu ambacho watu wengi labda wanaweza wakawa wanakisahau au hawakijui, nafasi hii ambayo nimeipata Times FM kwa mara ya kwanza kabisa, mkurugenzi wa Times FM, interview ambayo tulifanya na wewe wakati nipo Tabora ndio ilinipa nafasi ya kuja hapa.
Ah! Yes.
So leo tunafanya interview nyingine ya kizazi sana and yeah, kizazi sana.
And
So ni moment kubwa sana, ni moment nzuri sana.
Mungu asifiwe. Ilikuwa zamani sana unajua ile.
Yeah.
Yeah.
Way way back.
Nakumbuka.
Miaka 25 kwanza kwenye production, MJ's Record, miaka ya hit, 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 hit after hit.
Yeah. Yes.
Kwako kwanza, kuna memories zipi ambazo huwezi kuzisahau kabisa?
Kulala masaa mawili kwa siku, kula vibaya, kunywa vibaya, lakini matunda yake ndo haya.
Yeah. Oh yeah. Yeah.
It was blood, wazungu wanasema blood, sweat and tears. Yani tulikuwa tulali, naomba nikwambie ukweli, tulikuwa tunafanya kazi.
Yeah.
Unajua, nawaambia maproducer wengi sasa hivi, naelewa sasa hivi kuna social media, unajua kuna mambo ya swaga, kuna kuuza.
Yeah.
Sisi enzi zile kulikuwa hamna social media, hamna nini, simu zenyewe zilikuwa bado, unajua 90 na 95.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunafanya kazi bro, tulikuwa tunafanya kazi, kompyuta zilikuwa hazipo.
Yeah. Keyboard.
Yani beat unatengeneza kwenye keyboard, afu 4 track ndo unafanya kila kitu hapo unamaliza.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi mwisho wa siku.
Yeah.
Tulikuwa tunaumia. Ndio maana mimi nimestaafu mapema sana. Watu wengi wananiuliza mbona umestaafu mapema sana?
Yeah.
Nikamwambia hamuelewi issue ya kulala masaa mawili matatu kwa siku. Wewe najua unajua kwa sababu you work hard.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Nilichoka over 13 years mtu unalala masaa mawili matatu. Ili affect vitu vingi.
Alafu unafanya kazi ya
Hata afya yangu unajua niliangukaga mimi, nikapelekwa Afrika Kusini. Watu wengi hawajui.
Yeah, exclusive right here.
Kwa sababu hata afya iliyumba, unaelewa.
Mhm.
So
Ulikaa I mean Afrika Kusini kwa muda gani?
nilikaa kama miezi mitatu hivi kwa ajili ya matibabu, na yule daktari aliniambia kabisa, usipobadilisha maisha yako na jinsi unavyokula, kwa sababu kitu kingine nilikuwa napenda kula.
Kwa ajili ya matibabu na nini? Mhm. Oh yeah.
Nilikuwa na kilo 105 waliponipeleka hivi.
Oh yeah.
Sasa studio utafanya nini zaidi ya kula na
Walipokupeleka I say.
Kula ya
Una relax muda wote.
kunywa na kufanya kazi? Yeah. Kwa hiyo aliniambia usipobadilisha maisha yako, miaka 5 mingi ya Muumba wako utamuona.
Yeah. Eh bana. Hiyo nilikuwa 2000 na ngapi hiyo?
Sikumbuki. Itakuwa around hiyo hiyo nilivyo karibu ya kustaafu hiyo 2006 ndo nikaja kufanya albamu mbili za mwisho zile pamoja ndani ya game.
Kwa hiyo na maana. Mhm.
Alafu nikafanya albamu moja ya mwisho ambayo kulikuwa ndio hiyo, kulikuwa kuna wimbo wa QJ ile Sifai, Norichika sijui nimemfukuza, nikaacha.
Mhm. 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 Hiyo kali sana ile ngoma.
Baada hapo nikaacha.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Kipindi hicho wakati mnaanza production ulikuwa una rekodi wimbo mmoja ni shilingi 10,000 nadhani. Haifiki 20,000. Na mlikuwa mna rekodi 5,000, ilianzia hapo.
5,000. Tulianza bure.
Oh yeah.
Kwa sababu ukumbuke radio ya kwanza ya FM Tanzania ilikuwa 1994.
Kwenye studio ya container.
Wanaomba watu wakumbuke kwanza hicho.
Yes.
Kabla hapo kulikuwa kuna RTD, shortwave.
Yeah. Ambao ni shortwaves.
Radio.
Yeah, ni shortwave ambao wao hata siku moja hawezi kupiga nyimbo zetu.
Okay.
Mhm.
Hata hao walioanza hao wa kwanza hatuhitaji kufanya matangazo.
Mhm.
Walikuwa wapigi nyimbo zetu.
Oh yeah.
Kuna mtu umemtaja leo hapo.
Mm.
Kuna mtu nilivyoingia umemtaja hapo. Huyo ndo alienda kwenye board meeting, anakaa, jamani, naomba dakika 5 tu zile za mwisho nio napiga kazi za bongo.
Mm. Mm.
Sijui kama anaruhusiwa kumtaja, lakini umemtaja hapo.
Mm. You can mention to kizazi.
Naweza kumtaja tena.
Master T.
Yeah.
Master T ndo akawa anasema bana, hizi dakika 5 za mwisho bwana, kwenye mkutano watu wakasema hatupigi nyimbo hazina hata quality. Unajua hiyo radio ilivyoanza ilianza kishua.
Mm. Mm-hmm.
Walikuwa eti wanapiga CD. Sasa CD, mashine ya kuchoma CD kipindi hicho mimi na P Funk tulienda kuangalia Ulaya ni $5,000.
Mm. Eh bana. Wimbo mnarekodi bure.
Eti wimbo unarekodi bure.
Bure.
Eh.
Kwa hiyo sisi nyimbo zetu tulikuwa tunaweka kwenye tape. Kwa hiyo akasema naomba nitumie Kiingereza chache. Our systems don't play tapes, man. Sisi tunapiga CD, man. Wakawa wapigi nyimbo zetu.
Oh yeah.
Umeelewa? Lakini kuna huyo mtu ambaye namtaja Master T kusema aligombana nao kwenye boardroom, akawa anasema hizo hizo tape mimi naomba nipige.
Master T, yeah. Mm.
Wakampa 5 minutes. But guess what?
Mhm. Mm.
Mm.
Wakaanza kuona kuna reaction
Mm.
Mhm.
kutoka listener, akapewa dakika 10, akapewa dakika 15,
Ikawa inazidi
Mm.
akapewa half an hour,
kuongezeka tu. Mm.
Mm.
akapewa 1 hour, mpaka ndo kidogo kidogo Bongo Flava ikawa inapigwa kwenye hiyo FM
Mm.
Okay.
station.
Oh yeah.
Yeah.
Na kipindi hicho wakati mnafanya kazi katika studio katika container, na of course ilianza bure, baadaye ikaja 5,000, ikaenda 10,000, ikawa inaenda na panda na vitu vya namna hiyo.
Yeah. 5,000, 10,000.
Kitu gani ambacho kwanza kilimwaminisha Mshua? Kwa sababu kitu ambacho mimi nakijua ni kwamba Mshua alikuwa kama wewe, hazimiki wewe ufanye mambo ya production na vitu vya namna hiyo. Lakini wewe ni kama sometimes ulikuwa unajiiba, inabidi tu ufanye kwa sababu ipo katika damu yako na vitu vya namna hiyo.
Kuna kitu kizuri watu wanaongelea kwenye hizi post ambazo naziweka.
Mm.
Wanasema, wewe wakishua long time bro.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu nilibahatika kuzaliwa kwenye familia ambayo mama alisoma mpaka chuo kikuu, mzee amesoma mpaka chuo kikuu.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo wote walikuwa wanafanya kazi. Mama alikuwa anafanya kazi Umoja wa Taifa, mzee alikuwa anafanya kazi TANESCO.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mimi nimesomeshwa mpaka university Ulaya.
Mhm. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nina degree kabisa na BSc kwenye Electrical Electronics Engineering.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo nilivyomaliza, nilivyorudi Bongo, nikaanza kuwarekodi hawa wanaovaa suruali chini ya makalio hawa.
Mm. Mm.
Mzee wangu hakuelewa kabisa.
Na hela zote zile.
Eti nimeweke, yani hela zote zile, yani nimefanya kazi
Eh.
Eh.
mimi na mama yako tumezichanga, kwa sababu walikuwa sio matajiri.
Mm.
Naomba niseme sio, walikuwa
Mm.
Mm.
sio matajiri.
Walikuwa wanajiweza.
Lakini walikuwa wana fight hivyo hivyo, unakopa, nyingine unapata kwenye mishahara. Walikopa kusema kweli kutusomesha mimi na mdogo wangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo mzee sikuongea naye miaka 5.
Eh bana.
Mm.
Mzee alikataa kabisa kuniona.
Mm.
Alikuwa hataki kabisa kwa sababu unayo degree.
Mm.
Mm.
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Mimi na connections za kupatia kazi.
Mm.
Mm.
Kwa nini hutaki kukubali? Mimi nikamwambia hiyo degree, unajua hiyo degree nimekuja kuipata mwaka gani?
Mm.
Mm.
Mwaka huu uliopita. Mwezi wa 10 mdogo wangu wa
2019.
Eh, eh.
kike ndo alienda, yani yeye ndo alihakikisha bwana, hebu kwani anadaiwa au adaiwi? Basi naomba hiyo degree ije. Mwezi wa 11
Mm.
Mwaka jana 2019.
mwaka jana ndo mdogo wangu kaifanyia kazi, nimeiona nayo sasa hivi iko ukutani degree.
Mm.
Kwa hiyo mzee wangu alimind sana.
Mm.
Mama yangu alisikitika, lakini unajua watoto wa kiume ni watoto wa mama.
Mhm. Mm.
Mm.
Yeah.
Umeelewa?
Kabisa.
Akanisupport kwa kiasi, yani kwa kiasi kikubwa sana.
Na mama akiongea kizazi kabisa. Eh.
Lakini mzee hatukuongea miaka, but kabla mzee kufariki alikuja mimi, by the time yeye anafariki biashara ilishakuwa kubwa.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na ofisi Masaki, nilikuwa na studio 4.
Yeah. Yes.
Sawa, moja nakaa mimi, nyingine anakaa mtu anaitwa Malon Linje.
Yeah. Mm.
Ndio maana ukiona hizi post tunazoweka sasa hivi kuna mtu anamwandika Malon Linje. Yeye ndo alikuwa anarekodi
Mhm.
Engineer huyo.
bendi, kwaya, taarabu, mchiriko, yeye ndo alikuwa anazirekodi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kulikuwa kuna Ludigo.
Ludigo, Professor Ludigo.
Ludigo sasa ndo alipiga hizi Mimi Masai za Tanga Kunani, Ras Lion, umeelewa?
Mhm. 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 Mhm.
Studio ya tatu alikuwepo Ras Lion na Rajabu Marijani.
Mm. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo nikianza kupost kazi zote ambazo tumezifanya kama MJ Record, huu mwaka hautoshi.
Mhm. Oh, yeah. Hapo kabla ya John Maundi na Saidi Komorian kipindi hicho, kwa sababu nadhani kuna wakati Saidi Komorian alikuwa anahusika na baadhi ya kazi MJ kama nakumbuka vizuri, na John Mahundi as well.
Yeah. Yes. John Maundi ilikuwa ni yani alikuwa hana studio, lakini yeye ni producer.
Mhm. Oh yeah. Mhm.
Kwa hiyo ndo nyimbo nyingi zile za kina GK, East Coast Team, zile ndo maana unaona sijaziposti kwa sababu ile ni mali ya John Mahundi.
GK, yeah. Yeah. Okay, lakini studio imefanyikia.
Sema alikuja studio kulipia kwamba yo
Oh yeah. Kuhaya.
Ah, okay.
nataka studio time nifanye kazi zangu.
Oh yeah.
Yeah, ndo maana unaona sijaziposti zile kwa sababu That's his work.
I like that. Hiyo ni ya kizazi sana. Huenda pia watu wengine walikuwa hawafahamu hayo makubaliano.
Yeah. But he's a legend, by the way. John Maundi ni mtu ambaye watu hawamzungumzii, lakini AY akija hapa siku moja ataongelea, ni historia ndefu sana.
Most definitely huwezi kumchukulia poa hata kidogo. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, it's such an honor for me, for us kuwa na Master Jay leo kwenye the playlist na mastori kibao miaka 28 ya, I mean miaka 25 ya MJ's Record.
25, 28 tena.
Tafika tu huko.
Ni excitement labda imefika.
Inshallah.
Mitatu ijayo inshallah.
Inshallah.
So miaka 25 kwenye game na bado tuna mastori kibao.
Yeah.
Stick around, not go nowhere. Unaweza ukatuambia kwenye SMS ni hit gani kutoka MJ's Record wewe unaikumbuka na kipindi hicho ulikuwa wapi? Wewe una hit gani ambayo unaikumbuka na ulikuwa wapi?
Kipindi hicho.
Inawezekana Mbeya kwa mafungu.
Unajua, okay, naomba niongeze.
Eh.
Nimekuja kugundua mi ni mhenga.
Eh.
Hilo swali ni gumu. Unajua nini eh?
Umeona eh?
Kama utaniruhusu, mtaniruhusu haraka haraka kwa sababu najua nyinyi mnafanya kazi na muda.
Mm. Eh. Yeah. Yeah.
Unajua kwa nini nimeanza kuziposti hizi?
Eh.
Nilikutana na vijana wanagombana sehemu, mgahawa sitautaja.
Eh.
Kati ya nyimbo 10 walizotaja zote wamempa majani zangu, afu
Aya, hapa hawajui.
Hapo hawajui.
hajui.
Oh, na tunaendeleza mastori mengine na Master Jay, miaka 25 ya MJ's Record.
Ah.
Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka MJ's Record kwenye miaka 25, na mimi naiita hiyo ni miaka ya hit.
Mhm.
Ni miaka ambayo umeweza kusikia maproducer wengi, lakini pia umeweza kusikia wasanii wengi ambao wengine walikuwa hawana majina, wakapata majina, wakawa wakubwa mpaka wakawa legends, and now ni mogo in the making. So Master Jay, katika production zile za mwanzo mwanzo, wakati mnaanza kufanya ile kwenye container, labda baadaye ukaanza kumove mpaka unakuja kuwa na studio 4, haikuwahi kutokea kazi ya msanii mmefanya hit kali, alafu kama umeme ukazima hivi, kama files zikapotea hivi, alafu baadaye labda mkaja mkarecover?
Yeah. Alafu wewe umejuaje hiyo? Kipindi hicho tulikuwa tuna nini UPS sijui.
Mm.
Hiyo ambayo umeme ukikatika angalau unaweza ukasave vitu sijui. Tulikuwa hatuna. Kwa hiyo kurudia kama album tuliofanya hii ya Hard Blasters. Kuna album tulifanya Hard Blasters, hii ndio ilikuwa ina da, hiyo ndio iliwatoa. Anyway, Prof Jize, Mheshimiwa Prof Jize ndo alianzia humo.
Mm.
Kwa sababu alikuwa na wenzake. Yaani ile album tulirekodi mpaka nikachoka. Mimi nilipigana na Ludigo kabisa.
Mm.
Yaani ilifika sehemu tukashikana mashati mule ndani ya studio. Tatizo ndo hilo hilo. Unajua kipindi hicho kulikuwa hamna UPS.
Oh yeah.
Umeme ukikata au naomba niseme ukweli, tulikuwa tunarekodi real time.
Yes. Hamna kunywa maji.
Ilikuwa ni 4 track.
Yeah.
Kulikuwa hamna kompyuta, tuachane na makompyuta. Kompyuta ilikuwa bado.
Keyboard.
Yaani wimbo unaotengeneza kwenye keyboard,
Ukianza kubonyeza rekodi una rekodi.
Mm.
una balance, unafanya mixing kila kitu. Kwenye zile 4 track, track hizi mbili za kwanza ni stereo ya biti.
Mm.
Kwa hiyo ujue una track 4 ndo za vocal.
Oh yeah.
Mm.
Una track mbili tu.
Mbili tu.
Mm.
Kwa hiyo mic, kwa hiyo kama Hard Blasters walikuwa wanne.
Ndio zina.
Unajua? Ilikuwa nani, Professor Jay, Fanani, Willy, Big Willy na always they would have, lazima kulikuwa kuna featuring.
Professor Jay, Fanani, Willy, yes.
Kwa hiyo mic ziko 4. Hizo mic 4, mbili unaweka kwenye track ya tatu, hizo mbili nyingine track hii hapa.
Na mbili ya nne.
Nikipress play na record, akikosea mtu tu tunaanza upya kuanzia mwanzo.
Mm. Upya wote.
Kwa hiyo yani verse na chorus zote zilikuwa zinapigwa live.
Pamoja.
Umeelewa?
Oh, yeah.
Sasa kuna siku mtamuita mheshimiwa hapa atawaambia, Fanani alikuwa anazingua jamani. Marudio yalikuwa ni mengi. Kwa hiyo yani kujibu swali lako ni kwamba kipindi hicho kweli unajua tofauti na sasa hivi eti yani wasanii wa siku hizi jamani.
Mm.
Eti unajua nini nitakuja kumalizia hiyo kesho kutwa man. Nitakuja kumalizia kesho kutwa. Yeah, unaelewa siku hizi wana raha. Yani unajua kwenye verse tuseme 16 bars.
Eh.
Msanii sasa hivi anaweza akapiga 4 bars.
Alafu zingine akaja.
Alafu anatoka nje anakula chips mayai, anaongea ongea na babes. Alafu anarudi ndani anapiga 4 bars. Aka wewe sio kipindi hicho.
Anasikilizia.
Na kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wana raha sana. Kipindi hicho ni kwamba watu wengi wanasema kwamba kwa nini wasanii wa kipindi kile mpaka leo wapo. Unajua Fid Q ni mkongwe, Joh Makini ni mkongwe, Jide ni mkongwe, Professor Jay.
Mm.
Wote tulianza nao kipindi hicho and we trained them. Unajua kina Juma Nature nakumbuka kabisa walishakaa benchi, ukiwaita wote hapo watakwambia. Kuna mtu aliandika nilivyoweka wimbo wa Fid Q, nasikia ulimnyanyasa sana kabla ya kufanya naye kazi.
Yeah.
He wasn't ready. Alikuwa hayuko tayari, umeelewa?
Mm.
Kwanza kurekodi.
Umeelewa?
Mm.
Leo nitakupa exclusive. Kuna mtu leo kaandika kitu fulani hivi kuhusu msanii Harmonize.
Mm.
Akasema, yeah bro, lakini ulizingua sana kwa Harmonize, ulimvunja moyo, yule alikuwa yuko top. No.
Mm.
Diamond kuna siku atakuja hapa, naomba a clarify. Diamond, mimi nilimuuliza Diamond, leo nakwambia exclusive.
Mm.
Wewe ulivyomchukua Harmonize, ulimtoa wiki moja baada ya kumsign. Unajua aliniambiaje?
Mm.
Nilimtrain for 3 years. Hamna mtu anaongelea. Ndio maana mimi nawaambiaga watu, yule Harmonize alokuja uwanja wa Taifa siku ile sio huyu ambaye alikuja kutoa ule wimbo wa kwanza.
Mm. Mm. Ayola.
Oh yeah.
Umeelewa?
Mm.
Yeah.
Lakini hamna mtu anaongelea hicho. Mondi kaniambia mwenyewe kwamba yule nikaa naye zaidi ya miaka 3 na mtrain. Sasa huyu ambaye wa sasa hivi angekuja pale angeshinda BSS.
Wa Fid Q. Oh yeah. Kwa package hiyo alikuwa nayo.
Kwa package alikuwa nayo.
Kwa uwezo huo.
Lakini hiyo package ilitengenezwa na lebo ambaye alisainiwa, lakini hamna mtu, unajua Watanzania anashindwa hata kuwajibu kwa sababu hawezi kuelewa knowledge hiyo kwenye level hiyo, kwamba yule alivyokuja pale kiwango
Knowledge hiyo.
Mm.
chake kilikuwa chini. Kuna mtu alimchukua akakaa naye miezi. Sisi tunaenda kwenye party kule, sisi tazitaja madale kule, huyo huyo ndo alikuwa anatuletea chakula, anakuja kuondoa sahani.
Mm.
3 years, kwa sababu alikuwa yuko training.
Mm.
Kwa hiyo Fid Q kakaa benchi, atakuja hapa atasema. Joh Makini mimi kakaa MJ Records pale benchi. Track yake ya kwanza ilifanywa na Ludigo, lakini alikaa sana benchi.
Ludigo, yes.
Fid Q kakaa sana benchi pale. Track ya kwanza nimefanya huyu na yule.
Yeah.
He wasn't ready.
Oh yeah.
Lady Jaydee yani mpaka analia siku atakuja hapa kuambia mimi simpendi Master J kwa sababu alishaniliza sana. We were perfectionist, tulikuwa tuna benchmark kubwa. Umeelewa?
Yeah, na
Ulikuwa huwezi kuungaunga kipindi kile, ukija kuingiza verse unakuja kuingiza verse mwanzo.
hamna kurudia, hamna kusimama.
Hamna kurudia, hamna autotune.
Yeah. Yeah.
Wasanii wengi sasa hivi wakiimba live hawawezi kuimba. Wanaimba asante.
Kwa sababu autotune zinawatengeneza sana.
Kipindi kile tulikuwa tuna autotune. Ndio maana mimi nilikuwa nafanya kazi na Mr Paul. R&B ya kizazi kabisa ilikuwa Mr Paul.
R&B ya kizazi kabisa.
Alafu kuna wasanii wa kike hamna mtu anawaongelea. Kina V wote hawa they are riding, kina Shaa they are riding on the foundation ambao walitengeneza Unique Sisters.
Yeah. Unique Daughters.
Unique Dadas, yeah.
Yeah.
Umeelewa? Wale nilikubali kufanya nao kazi kwa sababu niliona kabisa wanaweza kuimba mwanzo mpaka mwisho bila, tulikuwa hatuna autotune, kila kitu kilikuwa live. Umeelewa? Kwa hiyo kwa ufupi kujibu swali lako, we dealt with live. Ndio maana wale wasanii wa kipindi kile walikuwa na kipaji, wengi wako mpaka leo.
Oh yeah.
Leo.
Okay.
Yaani Fidi, yani mimi nashangaa kumuona Fidi na Joh Makini hivi wako mpaka leo.
Wako, yeah. So hizo ni foundation ambazo mlikuwa mnazitengenezea.
Yes.
Since umemention hapa kwamba umemention mambo mawili, wasanii wa kipindi kile kuwepo mpaka leo, nitakuja kwenye hiyo.
Yeah. Sawa.
Lakini ya pili umemtaja Fid Q kwamba alikuwa bado kuweza kufanya naye kazi.
Sawa.
Na hata ambapo umesema wakati mnafanya huyu na yule na Mr. Paul kwenye chorus, ndo kipindi hicho mlikuwa mpo katika training.
Yeah. Sawa.
Ile part ya Fid Q kwenye huyu na yule anasema Master J, Master J, subiri kwanza kama nimekosea hivi afu baadaye beat inaendelea.
Alikosea kweli.
Ile ilikuwa ni kweli?
Hey. Unajua nini? Nilikaa na Fid Q.
Mm.
Fid Q alikuwa ameshika karatasi.
Mm.
Akafika sehemu akasema, Master J nimekosea, nimekosea. But nikaipenda. Ilikuwa iko real.
Ukaiacha vile vile.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo tukaiacha, yeye mwenyewe akakubali kwamba bana tuiache hivyo hivyo.
Oh yeah.
Lakini nahitaji kuongea na wasanii wa sasa hivi na maproducer sasa hivi. Get real talent, man.
Yeah.
Acheni kutegemea mashine.
Mm.
Waimbaji sasa hivi mimi nawasikia wakiimba kwenye matamasha ambayo wenyewe mnaandaa, media houses zinaandaa matamasha kibao. They can't sing. They can't sing.
Nadhani
Kompyuta ni nyingi sana.
Kompyuta ni nyingi sana, hawezi kuimba, sio waimbaji. Sitaki kuanza kuwataja, lakini wako kwenye top 5, wala sitasema top 10.
Oh yeah. Yeah.
Wako kwenye top 5.
Yeah. Kuna kitu kingine ulikimention kwamba wasanii wa kipindi kile ndio maana mpaka leo bado unawaona wapo.
Wapo.
Lakini pia kuna mtazamo mwingine ambao upo, ngoma za kipindi kile za zamani mpaka leo bado zipo na zina quality ya hali ya juu sana.
Yeah. Sawa sawa.
Hata ambazo umezipost baadhi zina quality ya hali ya juu sana.
Nashukuru.
Inakuja point nyingine na mtazamo wa watu kwamba kwa nini sasa hivi pia quality ya muziki kama haiko mkilinganisha na kipindi ambacho nyewe mnafanya.
Yeah, watu ambao walikuwa wanafanya kazi kipindi kile naomba niwataje. Baba yetu unajua tulimkuta Bonny Love.
Boni Love, yeah.
Watu wengi wajui. Bonny Love is our godfather kwenye maproducer.
Yeah.
Bonny Love, Enrico, P Funk, mimi na Mika, hao watu watano wote tumesomea sound engineering, tena nje ya nchi. Hapa utasomea wapi sound engineering Tanzania?
Kwa hiyo tofauti ni hiyo tu kwamba wengi sasa hivi ni mabeatmaker, wachoraji wa kwenye kompyuta. Lakini when it comes to editing, mixing and mastering, lazima uwe umesomea. Ndio maana nasema sisi tulikuwa tunafanya kazi na 4 track. Nyimbo unazopiga hapa tulifanya kwenye 4 track. Lakini quality haitofautiani sana na hawa sasa hivi, if not better.
Even better.
Umenielewa?
Somehow, yeah.
Ni kwa sababu sisi sio wanamuziki tu, sisi ni sound engineers.
Engineer. Oh yeah.
Wengi sasa hivi wanagonga, wanachora beat kwenye kompyuta, lakini ni beat makers, lakini sio sound engineers.
Oh yeah.
Tofauti ni hiyo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Nadhani nishawahi kukusikia unasema kwa bahati mbaya wasanii wengi wa sasa hivi wengi wao huwakubali, hawaumizi vichwa.
Yeah.
Sababu ni nini? Au unahisi wanakwama wapi?
Sasa wanabebwa.
Okay.
Huwezi kusema kwamba kwenye 16 bars unarekodi bar 4 leo afu baada ya wiki mbili unakuja kurekodi bar 4 tena. Wewe sio msanii, umeelewa? AY alikuwa na uwezo wa kupiga wimbo mwanzo mpaka mwisho bila kukosea. Huyo ndo msanii ambaye mimi kwenye studio yangu ana rekodi mpaka leo. Yaani wewe ukimwambia kwamba tarehe fulani tunakuja kufanya vocal, hakosei. Anapiga verse zote ra, anamaliza.
Mnyama kabisa.
Anapiga backing ya kwanza ra, anamaliza. Backing ya pili ra, bila kukosea.
Mnyama kabisa.
No, mpaka leo.
Na yuko mpaka leo. Ndio maana nasema hivi, hawa wasanii ambao leo hii wako kwenye top 10 yenu leo, 2 years from today hawatakuwepo.
Ng'ombe azeki mara nyingi. Oh yeah?
Come on, mnabisha nini? Kwa sababu 2 years huko nyuma, ukirudi nyuma hawapo tena wa huko nyuma, umeelewa? Kwa sababu hatudeal na wasanii. Lakini sikiliza, mimi sio kwamba naidharau, hii ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee hivyo hivyo, kwa sababu watu wanapiga hela.
Hivyo hivyo. Yeah.
Mwisho wa siku ni biashara na wasanii wanapiga hela, promoters wanapiga hela, et cetera, et cetera. Ndio maana mimi nasema kwamba nisi diss bila kusema kwamba wanafanya vizuri, lakini standard imeshuka.
Yeah.
Hiyo hatuwezi kubisha, sio Tanzania tu, hata Ulaya.
Oh yeah. Yeah. Oh yeah.
Mimi siku nasikia Future anapanda kwenye stage tunazungumzia hip hop, nilizima TV nikaenda kulala.
Why?
Ndio hichi ambacho nakisema hapa.
Really? Tunaweza tukaweka neno hip hop na Future yule msanii kwenye sentensi moja? Oh, come on man. Samahani sana.
Oh yeah.
Samahani sana. Hapana.
Nadhani imekuwa
Kizazi sana.
Hapana.
ikizungumzwa sana na ni kama imezoeleka hivyo, imeshakuwa kwenye mindset za watu wengi kwamba muziki wa zamani hata ukipigwa sasa hivi unaamsha hisia za watu wengi sana.
Watu wa hip hop wapo maisha.
Yes, na muziki wa sasa hivi ni kama umekuwa bubblegum music kama ambavyo wengi wanauita hivyo, yani utamu kidogo then unakata.
Yes.
Unadhani hii inaanzia upande wa production, kwa upande wa producers au ni kwa wasanii wenyewe?
Ni soko tu limeenda huko.
Okay.
Unajua mimi sitaki kubishana na soko. Soko linatengeneza hela, watu wanapiga hela. Umeelewa? Ni soko limeenda huko. Mimi ninachosema tu ni hivi kwamba tunavyoenda huko ujue kwamba kiwango kinashuka.
Kinashuka. Oh yeah.
Sio Tanzania tu, ni dunia
Dunia nzima.
Mzima.
nzima.
Yeah.
Wako watu wana flow jamani Marekani. Wale basi niondoke hapa niende huko nje. Lakini hawapati nafasi. Wanapata hawa hapo na lamba lamba lips nini, umeelewa?
Ndio wana trend kila siku.
Lakini soko ndo linataka hivyo.
Hivyo.
Lakini kiwango kinashuka.
Yeah.
Hip hop, unajua there's a difference between hip hop and rap.
Oh yeah.
Hip hop ni utamaduni.
Ni culture.
Yeah, culture.
Hip hop ni culture, ina misingi yake kabisa na inajulikana. Uwezi huyo mtu nilomtaja huwezi kumleta kwenye mambo ya hip hop kwa sababu kwenye ile misingi mitano ukiangalia hayupo.
Hayupo.
Ndio maana naweza nikaongea hivyo hapa ili watu wasione kwamba mimi yule hahusiki kabisa. Lakini ukiangalia mtoni kuna watu sitaki kuwataja, ukiangalia kwenye hip hop wamo.
Oh yeah.
Kuna watu hapa Bongo naweza nikaanza kuwataja hapa, hata siku moja redioni siwasikii, lakini nikiwaletea hapa hawa ambao wako kwenye top 5 hamna kitu.
Noma kabisa.
Oh yeah.
Lakini biashara imehama.
Imehama.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo biashara ilivyohama, ule utamaduni hauna dili tena.
I get that. Watu wameachana nayo.
Watu wameachana. Ukumbuke kwamba soko la Tanzania lilianza na hip hop. Kulikuwa mna waimbaji.
Yes, yes. Yes.
Unajua hicho?
Yeah.
Yeah.
In hiyo 95 nilivyoanza mimi, tulikuwa tuna deal tu na hip hop.
Pop 2.
Waimbaji walikuwa hawapo. Mimi na Boni tulikuwa watu wa kwanza kutengeneza wimbo wa hip hop ambaye kuna mdada anaimba kwenye chorus.
Yeah.
Kwa hiyo Oya Msela. Oya Msela, oya.
Oh yeah, yeah.
Kulikuwa kuna mdada alikuwa anaimba kwenye ile, ndo Boni alifanya yeye ndo wa kwanza.
Oh yeah, I'm sorry.
Mimi nikaja kuimba Diplomats, nikaja kuwagongea biti Mdogo wangu Katarina Kimario ndo akaimba chorus, wimbo unaitwa Are You Down. Umeelewa? Lakini our foundation is hip hop hapa Tanzania.
Sio waimbaji.
Lakini soko limeshahamisha kwamba hip hop haina dili, sasa hivi ni wabanapua.
Dili liko huko.
It's such an honor kuwa na the living legend kwenye game ya Bongo Flava, the Godfather Master J, miaka 25 ya MJ's Record. Leo tuna celebrate, tunasherekea hits kibao ndani ya MJ's Record. Nitakuwa sawa nikisema Master J alikuwa kama kauzu hivi, kama mtata hivi kwa wasanii studio, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo niliwahi kuvisikia na vingine kuvipatia hadi ushuhuda wakati nafanyika Sintobadilika ya Mike T na Q Chief.
Kweli.
You were so hard on Mike T. Ulikuwa mgumu sana kwa Mike T na nini, na hata Shaa pia umekuwa mgumu sana pia kwake, mpaka sometimes Shaa kama akawa ananuna, anazila, anaacha na studio na vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa. Whatever.
Wherever.
Whatever, man.
Ilikuwa inatokana na nini sana?
Sikiliza, sisi tuna level ambazo mimi na, yani sijui semeje. Kwa Kiingereza wanasema benchmark ni kubwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi Shaa nimeanza kufanya naye, tuanze na huyo kwanza. Sijawahi kumgongea biti, lakini vocal nilikuwa namfanyia mimi. Kwa hiyo ukiangalia Shoga, Shoga ni vocal zote nimeingiza mimi, lakini biti ilikuwa ya Mako. Umeelewa?
Yeah.
Alilia, siku akija hapo muulize, alilia kama mtoto mdogo.
I know the story, yeah.
Yeah, you know it well. It's because I have high standards. Tangia zamani mimi, P Funk, Mika, Bonny Love, ndio maana nakwambia tumesomea, tuna standards kubwa.
Yeah.
Umeelewa? Na unaona kabisa huyu anaweza sema kama vile analegea legea hivi. No, do better than that.
Oh yeah.
Shaa alilia, nakumbuka akatoka nje. Umeelewa? Akalia sana, akamind hataki kuongea na mimi. Mako akaongea naye, achana na bosi, unajua bosi huyo bana naye, unajua akanidis. Mako akanidis.
Kali hiyo.
Alafu Mako
Chakanini.
Kali hiyo.
akanidis.
Yeah.
Kwa hiyo Shaa alivyorudi ndani alirudi na hasira. Mimi nakumbuka jinsi alivyorekodi zile vocal, naomba nikuonyeshe. Mic ilikuwa iko hapa, anatakiwa kuiangalia hivi. Aliangalia hivi, hapa kulikuwa kuna kioo, mimi ndo niko humo ndani. Kwa hiyo ule wimbo wote alikuwa anafanya hivi. Yani alikuwa na, lakini
Sema unalo leo ukirudi.
sema.
Eh.
No, sema mziki ni hisia. Yani zile hasira ambazo alikuwa nazo ndio zilikuwa zinahitajika kwenye huo wimbo. Sikiliza, naomba nikwambie ukweli.
Emotions zile.
Hey, watu wasanii wengi waelewe kwamba mziki ni emotions. Huwezi kuimba wimbo kama ule afu bado you're looking beautiful. Umeelewa?
Haiendani na hiyo.
Wewe angalia wasanii wa zamani walikuwa wanaimba nyimbo zile za majonzi, yani sura mbaya, ingawa kapaka makeup lakini sura lazima iharibike haribike, yani umeelewa? Kwa hiyo alivyorudi, alivyokuwa na hasira, sura mpaka inajivuta vuta hivi, nikasema hii hit.
This is what you wanted.
Those are the emotions. Unajua producer kazi yetu ni kuhakikisha kwamba the artist zile emotions, hisia.
Zinaguswa.
Asante. Kwa hiyo yeye alifikiri kwamba ananikomoa.
Kizazi.
Mimi nilikuwa ni mafurahi, lakini sikumuonyesha. Mimi nilikuwa nafurahi kwamba ndo hapo sasa. Unatakiwa kuimba kwa sababu yule ni besti wako kakutenda. Unatakiwa kuwa na hasira. Umeelewa?
Unachanaje na mtu masima yako?
Hamna mtu anaongea. Kazi ya producer bro ndo hiyo, to bring out the best from an artist. Kwa hiyo kama ni wimbo wa huzuni, anatakiwa kuwa na, yani anatakiwa kukumbuka labda samani, Mwenyezi Mungu aniseme kwamba mzazi wako amefariki.
Oh yeah.
Unatakiwa kufika hapo mpaka machozi yanakutoka ndo unaimba huo wimbo, ili wale wanaokuja kuusikiliza they feel that emotion. Umeelewa? Kwa hiyo yani Shaa aliimba kwa hasira, na alipotoka hapo aliingia kwenye gari akaenda zake nyumbani. Lakini guess what? It was a hit and I made money.
The Mike T part.
Mike T ni mbishi tu, naomba nikwambie ukweli. Mike T is a professional. Kati ya wasanii ambao nimeshawahi kufanya nao kazi ambao wako very professional, sio mtu wa kurudia rudia verse. Sema ni mjuaji sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi na Mike T tuligongana vichwa sehemu moja tu kwamba ni mjuaji sana.
Sawa. Yeah.
Sema he's a professional, I love him, na naomba niseme ukweli tu, I respect him.
Oh yeah.
Tuligombana, yani yeye kila kitu anataka, hiyo bezi vipi, hiyo kiki vipi? Yani mjuaji sana, ananiingilia mpaka kwenye kazi zangu mimi kama producer.
Oh yeah.
Ndio maana tuligombana.
Sawa.
Yeah.
Since leo upo hapa na since leo tunasherehekea miaka 25 ya MJ's Record, lakini pia tunazungumzia kiwanda cha Bongo Flava.
Yeah.
Niseme burudani as a whole Tanzania, kulikuwa na maneno mengi sana ambayo hayo maneno yalikuwa watu hawaelewi nini hasa kilikuwa kinatokea.
Yeah.
Since leo upo hapa, nadhani tutasikia ukweli juu ya hiyo. Temba aliwahi kutoa ngoma yake inaitwa Mwaka wa Shetani. Katika hiyo ngoma ya Temba, dakika ya kwanza sekunde 44, Temba anasema Master J na Majani, hivi ni kweli hampatani au ni story tu za huku mtaani, tumtafute mchawi nani?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kipindi hicho kulikuwa kuna maneno kati ya hizi studio mbili, MJ's Record, Bongo Records.
Yeah.
Ni kweli Master J na Majani kulikuwa kuna hizo?
Wewe unataka nikupe exclusive leo. Lakini wewe brother, napokupenda nakupa tu. Mimi na P tulianza kama mimi na P ni washikaji mpaka leo.
Yeah.
Sema mwanzoni tulikuwa tunafanya kazi, kulikuwa mna hela. So kulikuwa mna haja sisi kugombana, lakini kusema kweli hela zilivyoanza, biashara ni biashara na kuna mashindano.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo sio kwamba tuligombana kabisa. Obviously kidogo kulikuwa kuna mashindano.
Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini zamani mimi na P, watu wengi waelewe, kwenye ile ndoa yangu ya kwanza ambayo haipo tena sasa hivi, naomba jamani tuongee ukweli. Yeye ndo alikuwa best man.
Oh yeah.
Watu wengi hawajui.
Exclusive.
He was my best man kwenye harusi yangu ile ya kwanza, umeelewa?
Yeah.
Tulikuwa tuko karibu sana. Kidogo tu, yani tulipoteana kidogo tu kwamba kusema kweli ile alianza kuingia, tulianza kushindana, lakini kwa sasa hivi tumeshakuwa watu wazima, tumeshaelewana, lakini hatujawahi kugombana eti ile kwamba hatuongei.
Oh yeah.
Hapana.
Ngumi hazijawahi kurushwa.
Sasa atanidunda yule anajua ugomvi kuliko mimi.
Mambo Club nasikia kuna kitu kiliwahi kutokea alipokuja Wenu.
Brother, unafukua makaburi.
You're talking to the MVP right here.
Mimi sijawahi yule simwezi.
Kila simu.
Watu wengi, naomba niseme ukweli. Kuna watu ambao wana mwili lakini hawezi ugomvi, ngumi. P anaweza ngumi.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kupigana naye hata siku moja. Yaani atandunda.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo sijawahi kupigana naye.
Sawa, katika hiyo sehemu ambayo unasema kama mwanzo mlikuwa washikaji sana, baadaye hela ilivyoanza kuja kuingia ndio kama kutokuelewana kukawa kumeanza na haya maneno kama yakaja.
Yeah.
Iliwahi kufikia point hii ambayo ilikuwa ikionekana na mimi nilinotice personally, nadhani iliwahi kufanyika ngoma ya Asali wa Moyo ya Inspector Harun, MJ's Record, at the same time ikafanyika Bongo Records.
Ah, yes.
Again ikafanyika Sintobadilika, the version ambayo umeipost MJ Record, lakini Mike T tena akaja akaifanya na Dully Sykes Bongo Records.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna mvutano namna hiyo mpaka ikafika wakati kwamba kuna ngoma hii kama imefanyika studio hii pia inabidi ifanyike version nyingine studio hii.
Ilikuwa mashindano tu. Kushindana tulikuwa tunashindana.
Oh yeah.
Hiyo sibishi. Umeelewa eh? Na ndio maana nikasema kushindana tulikuwa tunashindana.
Oh yeah.
Yeah. Sasa mkiwa mnashindana, ushikaji lazima upungue.
Kizazi.
Unajua tulikuwa tuna hang out together nini na nini, lakini nafika sehemu kuna vitu sitakwambia, kuna vitu utaniambia kwa sababu it's war.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunashindana, mimi na P tulikuwa tunashindana sana.
Kizazi kabisa. Sawa.
Lakini ulikuwa ushindani ambayo it's healthy.
Yeah, productive.
Ndio maana hits nyingi na classic nyingi zikapatikana kwamba mimi nilikuwa nakaa chini nasema bana katoa wimbo huu. Yaani hapo nilikuwa naumiza kichwa.
Ngoma gani kwa mfano? Kwa sababu Dully aliwahi kusema wakati Juma Nature akatoa Jinsi Kijana, yeye ilimuumiza kichwa sana, akasema mwana akatoa Jinsi Kijana mimi nakujaje?
Alivyotoa ile ngoma ya Ngwea Mikasi, mimi alinichanganya sana. Yaani pale nilikuwa sijui nitarudi kivipi. Naomba niseme tu. Yaani ile ilikuwa hapa kati. Pale P Funk alipiga bonge la hapa kati. Kwa sababu na mpaka leo naomba nidiriki kusema hamna msanii kama Ngwea. Yaani alikuja yeah, may his soul rest in peace.
Yeah, RIP. Yeah.
Pale alinipiga bonge, yani bonge hapa kati.
Hatari sana.
Yeah, I never came back from that.
Oh yeah, kizazi sana.
Yeah.
Umefanya hits nyingi, umefanya albums nyingi na wasanii wengi sana. Ni album zipi ambazo kwako wewe ziliweza kubadilisha maisha ya MJ Record ambayo mpaka leo katika miaka 25 unaweza ukadeclare kwamba hii ndio kwako wewe inaweza ikawa ndio the best selling album?
Yeah. Wagosi, album ya Wagosi tuliuza zaidi ya miaka 3. TRM sinifuate. Naomba nitangaze. Wagosi, nawashukuru sana. Tulifanya biashara nzuri sana.
Oh yeah.
Baada ya hapo ilikuwa Pamoja Ndani ya Game.
Oh yeah.
Yeah, Pamoja Ndani ya Game, hela za kutosha.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo Vingine nisiongee sana. Unajua ukiongea sana bana siku hizi da.
Unafuatwa.
Nini?
Lakini upande wa mafanikio, album ya Wagosi na pamoja ndani ya game.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa. 2008 niseme ulistaafu rasmi kazi ya production.
Yeah.
Ukamwachia kijiti Marco Chali.
Marco Chali.
Marco akaendeleza MJ, pia zikapatikana hits nyingine kibao, na baada ya hapo pia tukapata wasanii wengine kibao.
Namshukuru Mungu.
Lakini kwa muda mrefu sana natoka nadhani unaanza production, Mheshimiwa Sugu ndo mtu ambaye umeweza kufanya naye karibuni album 5 na ameweza kufanya hits nyingi, ngoma nyingi, na mpaka kufikia idadi ya ngoma ambazo umefanya na Sugu ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Sugu naye alitangaza mwaka jana, sio kama mwaka juzi, kwamba anaweka mic chini, anastaafu. Idea zilikuwa mbili kwa upande wake katika ile post yake, either afanye concert ya kuaga au nadhani afanye kama classic album na kitu cha namna hiyo.
Yeah.
Ikitokea Sugu anataka mrudi studio, kwa sababu wewe tayari 2008 ulishastaafu, mpike album ya mwisho na wewe ndo kama basi, kitu kama cha namna hiyo kinaweza kikafanyika.
Yeah, yule na namheshimu sana. Tumetoka mbali. Kwa hiyo akinivutia line, nitarudi studio.
Oh yeah.
Yeah, I respect him that much.
Kizazi. Kizazi sana.
Yeah.
Sasa hivi imekuwa kama niseme style au ndo hiyo trend ya biashara kwa producers wengi sana kutumia au kusample beat au vionjo vya ngoma ya msanii fulani kuvitumia kwenye ngoma ya msanii mwingine.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa mfano, ukisikiliza let's say Aibu ya Nandy ukaja kuisikiliza Hatufanani ni the same beat, ukaja ukaisikiliza labda Mbali ya Beka Ibrozama na Passenger ni the same.
Yeah. Nimekuelewa. Yeah. Yeah.
Alafu ukiangalia pia ni anakuwa amefanya producer huyo huyo, sio kwamba yani ameenda mbali, ni producer huyo anakuwa amefanya.
Sawa.
Unadhani hii inaweza kuwa inakuza au ndo inadidimiza kabisa game?
Ndo hayo my sister, ndo hayo mambo nilikuwa nasema hivi, watanisamee maproducer wa Bongo, wajiongeze elimu. Hamna haja ya kukopi.
Okay.
Ukiangalia kazi ambazo tulikuwa tunafanya kipindi kile, nikifanya kazi na tuseme kwa kipindi kile Lady Jaydee, nikifanya kazi na Unique Sisters au tuseme Fina Mango au Stara Thomas au Mr. Paul, kila msanii anayekuja anakuja na taste tofauti. Wewe mwenyewe unabadilika. Kwa hiyo kama unaelewa mziki, wewe mwenyewe unabadilika.
Unabadilika.
The problem is, ndio maana anasema hivi, hawa ni wachoraji wa kwenye kompyuta. Ukishakuwa mchoraji wa kompyuta ni kwamba huelewi mziki. Learn music. Hata kama hujui sound engineering. Wenzetu Ulaya wanagonga beat, ni beat makers, lakini mtu anafanya editing, mixing and mastering ni mzungu. Watu wengi hawajui.
Okay.
Hiyo ni kazi, hiyo ni fani nyingine.
Hiyo ni kitu
Fani
Hiyo ni fani
kingine kabisa.
nyingine ya.
nyingine, hauhitaji hata kujifunza. We gonga beat yako kwenye kompyuta, vocals zinarekodiwa na huyo sound engineering, mixing, editing, kila kitu. Wa sasa hivi wajiongeze. Kwa nini una copy? What do you have to copy? Wewe ukija na wimbo wako leo hapa, mimi nakusikiliza, I hear the sound na natengeneza beat accordingly. Kama naelewa mziki najua kabisa nitatengeneza beat ambayo inafuata kile ambacho wewe ndio umechokifanya. Mimi nashangaa siku hizi eti oh, msanii fulani katoa wimbo fulani, kuna mtu wa Kenya eti amesema kwamba hiyo ni beat yangu.
Amesample, yeah.
How? Wajiongeze. They are beat makers, ni wachoraji, wane wanachora kabisa kwenye Fruity Loops.
Oh yeah. Oh yeah.
Ukitoa producers ambao wanatokea let's say MJ Records, kuna producer yoyote ambaye hapa Bongo alishawahi hata kufuata Master Jay na akataka at least kupata madini fulani kutoka kwako? Ilishawahi kutokea? Au ndo wanavimba?
Hapana. Hapana, wanavimba. Vijana wa sasa hivi wanavimba bwana, wewe acha hizo. Na mimi ndo maana nilimchagua Makochali anipokee kijiti. Makochali sio mchoraji.
Okay.
Makochali anaelewa mziki.
Yeah.
Alipokuja MJ Record alikuwa na njaa ya kujua upande wa sound engineering.
Yes.
Unaona tofauti? Yeye tayari alikuwa ni mwanamuziki.
Yeah.
Alikuwa anajua kabisa, yani yule anajua kupiga keyboard, sijui bass guitar, electrical guitar, acoustic guitar, kila kitu. Yani upande wa muziki yeye alikuwa anajua. Yeye alipokuja pale, mimi nataka kujua, je, una mix kivipi?
Okay.
Mimi nikampa madini yote hayo. Ndio huyo Makochali sasa amekuwa legend sasa.
No.
Kizazi sana.
Na kuna hiyo room ya producer ambaye anahitaji labda kupata madini, Master yuko tayari kuweza kumpokea.
Kwa shilingi ngapi?
Ah, mkwanja sasa hivi ukae mezani.
Eti sio bure.
Umemention Shaa hapa na nadhani watu wengi sana wanatamani kumuona Shaa anarudi kwenye game. Na nakumbuka kwenye post ambayo umeposti katika zile kumbukumbu ya miaka 25 ya MJ Records, baada ya kuposti ile ngoma ya Shaa Shoga, comments nyingi pale pia zilikuwa zinadai kwamba watu wanataka kumsikia tena Shaa anarudi kwenye game.
Yeah.
Na maneno yaliyoko mtaani mengi ni watu wanadhani kwamba huenda Master J anamzuia Shaa kufanya muziki.
Nambania eti.
Yes. So kama ni kweli unambania, kwa nini hutaki Shaa arudi kwenye game? Na kama ni hapana, lini watu wategemee kumsikia Shaa?
Oh, mimi namjua Shaa. Shaa ni mtu wa kumbania. Yule ni taira yule. Amna. Oh, unajua naomba niseme ukweli.
Mm.
Shaa alitengeneza too much money. Naomba niseme ukweli. Baada ya Sugu Gaga alipiga hela sana.
Mm.
Okay.
Zile hela zikawa zinakaa benki. Alipokuja akaja kuniona mimi ni mfanyabiashara.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Akaja kuniambia tu kwamba hizi hela inakuwaje? Nikampa michongo fulani hivi.
Mm.
Ile michongo alivyofanya tu tap, baada ya miezi 6 akaona hiyo hela imedouble.
Mambo yenyewe si ndo haya sasa.
Muziki wa nini tena?
Hilo yani siku aje hapa abishi tu.
Mm.
Abishi tu hapa. Yani kuna investments ambazo nilimpa.
Mm.
Akaona kwamba kwa nini nihangaike na muziki wakati umu naweza nikaweka ile hela yangu naiwekeza, baada ya mwaka na idouble. Kama sio kutriple.
Mm.
Basi akainvest huko. Na mpaka leo namwambia oya rudi kwenye muziki, ananiambia sikiliza.
Oh, yeah.
Hataki.
So umeshamuonyesha asali.
Yani ni hicho tu. Hataki. Yani hataki.
Okay. Sawa, nakurudisha tena kwenye
Lakini inshallah mtamuita hapa, ana mipango yake, mimi sio sehemu yangu kuizungumzia.
ya muziki lakini.
Yeah.
Of course.
Yeah.
Okay.
Sio sehemu yangu kuizungumzia.
Kizazi. Yeah.
Nitakurudisha tena kwenye hiyo kumbukumbu ya miaka 25 ya MJ Records. Kuna video ulipost, actually ilikuwa ni ya ngoma ya Diamond Kesho, na baada ya ile post yako kuna comment ambayo Winko alikuja akacomment pale. Wewe ukaja na ile comment ambayo nadhani kwa tafsiri yangu ngoja nifue makaburi.
De! Fukua makaburi, fukua makaburi.
Kwa tafsiri yangu nikahisi huenda labda comment yako ilikuwa inamaanisha kwamba yawezekana katika ile comment ambayo ulizungumza, ambayo ulikuwa unasema kwamba Winko, nimegundua kati ya kazi zangu na zako tu ninaweza nikaposti mwaka mzima. Hii ina maana kwamba hakuna au hukuona hit song yoyote ambayo ilitengenezwa nje ya MJ Records ambayo ungeweza kuiposti zaidi ya kuposti ngoma ambazo zimetengenezwa MJ Records za kwako pamoja na Makochali kwa mwaka mzima.
Yaani nikichukua tu ngoma za kwake na za kwangu ningeweza kumaliza, yani mwaka utoshi.
Mwaka mzima.
Sema kama ukiona nimepost Marlon Linje, nimepost Ludigo, umeelewa?
Mm. Mhm. Mm.
Nawapa exclusive. Kesho, yani hapa karibu nitaona ya Rajabu Marijani. Kwa sababu mtu mwingine ambaye nilifanya naye kazi ni Rajabu
Mm. Marijani.
Marijani.
Yeah.
Marijani, yeah. Mimi nilikuwa nafanya kazi na watu, sina roho mbaya.
Mm.
Umeelewa? Mimi ni ile, ile ni taasisi.
Yeah.
Producer anaweza kuwa, ndio maana mimi nampa sifa zake pale. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo bado mtaona nyingi tu.
Credits zile na nini.
Lakini watu ambao mtaona ni mimi, Makochali, Ludigo, kuna Said Komorian of course, kuna Rajabu Marijani.
Yeah.
Alafu nikiwa namalizia malizia ndo utaona hawa vijana wa sasa hivi hawa wadogo zake Mako sasa.
Oh yeah. Kizazi sasa.
Kina Nafsa sasa.
Katika hit zote ambazo zimeshawahi kutoka MJ's Record, ni hit gani ambayo ilikuwa kama tuseme challenge wakati mnaifanya, yani kulikuwa kuna mambo mengi yanatokea?
Bongo Dar es Salaam.
Mm.
Yeah, mambo Mungu haya.
Professor J.
Hiyo kazi ina story ndefu sana.
Mm.
Hiyo kazi ilianzia Bongo Records unajua.
Mhm.
Yeah.
Mm.
Kama vile ikashindikana, project ikaja kuhamia kwangu, ndo mimi nikaja kumalizia.
Mm. Mm.
Lakini hapo katikati sasa kuna mambo mengi ambayo nafikiri Mheshimiwa Prof ndo anaweza akaja lakini tulipata tabu sana.
Mm. Mm.
Ukisikiliza ule wimbo kuna verse, kuna chorus, ni beat mbili tofauti.
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Yaani mpaka nilishindwa kwamba bana Prof, hii beat ambayo nakutengenezea kwenye verse akiimba Jide haviendani.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nitengeneze beat hizi, alafu akanilipa beat moja.
Mbili kwenye wimbo mmoja. Oh yeah.
Yeah, lakini ilikuwa na mambo mengi sana, yeah.
Yeah.
Kwa
Nadhani ulifanya pia hivyo kwenye wimbo wa Sugu. Kipindi hicho bado anajiita Mr. 2, yuko na Lady Jaydee na Big Dog Pose. Kwa sababu verse ya Big Dog Pose beat pale ilikuwa Inahamahama sana, snare nyingi sana.
yeah.
Na navo hiyo story nilivyowahi kuipata ni kama vile Big Dog Pose kuna wakati ulikuwa kama wanatoka nje beat, kwa ilikuwa inabidi wafate ndani ya beat. Kwa producer ndo anawafuata. Kulikuwa kuna challenge hizo.
Sana, ni kweli. Alafu issue nyingine ule wimbo ni mrefu. Unajua producer tuna kazi fulani hivi kwamba wimbo ukiwa mrefu inabidi vile vile arrangement. Kuna kitu sisi tunahangaika na kitu kinaitwa arrangement. So ule wimbo ubaki kuwa interesting, ubaki kuwa interesting.
Mpangilio wa wimbo. Oh yeah.
Wimbo kama wa taarabu. Kwa hiyo niligonga vinanda kama vyote. Yaani nilitumia akili yote kwamba transpose, sijui fanya hivi, fanya vile, fanya vile. Ule wimbo ule wimbo ni mrefu sana. Sijui hivi una dakika ngapi? Unaonekana ukionekana hapo utaniambia.
Dakika 5 kama 6 hivi.
Sasa si taarabu. Yeah, kwa hiyo wimbo ulinipa changamoto nyingi sana.
Oh yeah.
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 Siku hizi wimbo dakika ngapi? Dakika 2.
Dakika 2. Imeenda sana 2.5 biashara.
Na hiyo watu
Biashara imeisha.
Yaani bro,
washarudi sana studio.
Eh.
kama wimbo dakika 2 na sekunde 20, mimi nakupigia nyimbo 10 kwa siku.
Oh yeah.
Of course, that's easy. Yeah. Tena kwa kompyuta.
Yeah.
Ah, okay. Unitokeza. Okay, umeongea vitu vingi sana kuhusiana na producers wa sasa hivi ambao wewe unawaita beat makers, si ndio?
Yeah. Yeah.
So far ni kitu gani ambacho unawashauri kwa sasa hivi producers wengi ili mwisho wa siku at least tuweze kuipush game yetu iweze kufika pale ambapo tunatamani ifike kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma?
Nimependa sana swali. Unajua kwa nini? Maproducer sasa hivi hawataki kusema. Mimi naomba niongee kwa niaba yao. Wana hali mbaya.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Haiwezekani kwamba director wa video analipwa hela nyingi kuliko producer wa beat. Umeelewa?
Mhm.
Director wa kawaida sasa hivi yeye hela yake kama hela yake ambaye ana heshima zake ni 1.4 1.5.
Mm. Mm.
1,400,000, 1,500,000. Hiyo ni hela yake. Haya mambo yako sijui nataka magari, nataka mademu, sijui nataka hiki, nataka kile, location fulani, ndio inafanya video inakuwa milioni 5, milioni 10.
Ni juu yako.
Lakini hela yake ni pale pale. Kivipi director wa video alipo hela nyingi kuliko nani? Wewe producer.
Producer.
Umeelewa? Kwa nini? Bila producer, bila beat yako, wimbo unapigwa redioni?
Mm.
Haupigwi.
Hawezi, yeah.
Radio unapigwa kwenye TV, show unapiga.
Video unarekodi vipi?
Producer ana umuhimu mkubwa kuliko director. Lakini leo hii kwenye soko letu la mziki hapa Tanzania, director ana heshima kubwa kuliko producer wa mziki.
Mm.
Dharau hizo.
Oh yeah.
Ni dharau, ni dharau, yani ni dharau tu, ni dharau tu hizo. Unajua director wa video ni by the way.
Mm.
Okay.
It's part of the, yani ukifanya mziki kuna ile promotion kwamba you need, unahitaji video, sawa, ina umuhimu wake.
Mm. Mm.
Lakini bila audio, toa ile audio pale, nyie mtapiga wimbo bila beat redioni, video mtapiga kwenye TV bila beat, ata perform kwenye show bila beat.
Huwezi. No. No. Labda ajifunze kuimba live band.
Maproducer, unajua nini?
Mm.
Maproducer wawe kitu kimoja, wajue umuhimu wao, lakini kwa sababu wasanii sasa hivi wameshtukia kitu kimoja, hawana umoja.
Oh yeah. Mm.
Master, wewe unahitaji umesema ngapi? 200,000? Ah, wewe LilOmmy kaniambia 1 point, yani milioni, yani 100,000, 150,000 ananigongea biti.
100,000.
Biashara imeisha.
Kwa hiyo wasanii sasa hivi wanawafanya hivyo maproducer.
Oh yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna kesi fulani ilitokea hapa juzi, sitaki kuiongelea.
Yeah. Mhm.
Bado zitakuja nyingi sana, mimi nawaambieni, bado zitakuja nyingi sana.
Oh yeah.
Ilikuwa kesi ya producer na msanii?
Wasanii mnadharau maproducer. Huwezi kumlipa director wa video hela nyingi kuliko producer wa beat. Ni dharau.
Oh yeah. Sawa, nadhani tumepiga mastori mengi sana miaka 25 kwenye game. Kama kuna chochote real quick cha mwisho unataka kushare?
Mimi nawashukuru tu mashabiki kwanza.
Mm. Oh yeah. Oh yeah.
Kwa sababu bila wao mimi nisingekuwepo hapa.
Yeah.
Miaka 25 leo, bado naendelea kufanya fanya vitu vyangu, bado wananisapoti, nawashukuru sana.
Mm.
Media zote nashukuru, kwa sababu sawa nilikuwa nafanya kazi, lakini media ndio ilikuwa inafikisha hiyo kazi kwenye jamii.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo media zote nazishukuru, sihitaji kuna watu unajua nilivyofanya pamoja ndani ya game, kuna mtu anaitwa Dani Kiondo.
Yeah. Mm. Mhm.
Amna mtu anamjua.
Mhm.
Mimi naomba nimtaje leo. Huyo ndo alikuwa financier wa hiyo project.
Oh yeah.
Nilikuwa sina hela kipindi hicho.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeye ndo alisema kwamba bwana, hii mimi naweza nikaisupport, akaeka hela yake hapo na tukapiga hela.
Oh yeah. Oh yeah.
Lakini namshukuru kwamba alikuwa ni mshikaji wangu, Vile vile akanisupport.
Mhm.
Namshukuru Marco, of course. Namshukuru Malolinje, Ludigo, Rajabu Marijani, Saidi Komorian, na kuna mtu alikuwa manager wa MJ Records.
Yeah. Yeah.
Nikikwambia tulikuwa tuna ofisi kabisa. Unajua haya mambo watu wanafanya sasa hivi, tulifanya 90.
Taasisi, yeah. Mm. Oh yeah.
Tulikuwa Masaki.
Oh yeah.
Jamani tuheshimiane kidogo.
Yeah.
Tuelewane kwanza.
Anasemaje yule? Put respect on it when you say my name.
Put some respect. Put some respect.
Yes, put some respect on it when you say my name. Nilikuwa na ofisi Masaki 95.
Mm. Mm.
Umeelewa huko?
Yeah.
Na studio 4, nina receptionist.
Mm. Yeah.
Tena sasa hivi anaishi Ulaya, Marekani.
Oh yeah.
Nilikuwa na CEO, huyo ndo alikuwa anaendesha kila kitu, anaitwa Deo Blas.
Mm. Yeah.
Huyo ndo nilikuwa nataka nimshukuru nani vile vile, umeelewa?
Yeah. Yeah.
Lakini hivi vitu watu hawajui, umeelewa?
Mm.
Lakini naomba niwashukuru wote ambao nimewataja, kwa sababu bila wao mimi nisingefika hapa.
Yeah. Yeah. Kizazi kabisa. Guys, we're signing out. Mini King of Interviews, the MVP, half man, half amazing Lil Ommy, Tanzania's first international award winning on air personality. Nilikuwa nipo na yule girl.
I'm a girl.
Shout out kwa Pizzo kwenye kamera, Makopa Badman, Alan Donald the producer, Nick Mills. Asante pia kwa my brother Master Jay, MJ's Record miaka 25 kudondoka hapa. Kama ulikuwa hujui na kuambia tena, interview yake ambayo nilifanya naye kwa mara ya kwanza VOT Tabora ndio ilinipa kazi hapa Times FM. And leo tumekuja kuirudia tena nyingine, na hii inaenda kuwa moja kati ya interview kubwa sana kwenye my career. So Times FM, the playlist, MJ's Record, chama kubwa.
The playlist.